Idhaa ya Kiswahili ya Radio Cairo inakuletea Mikrofoni nje ya studio zake. Ni kipindi kinachotayarishwa na watangazaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Cairo.
Na mpenzi msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Radio Cairo, na sasa kipindi chako cha microphone nje ya studio zake. Tutaelekea huko Dar es Salaam ambapo tuna mwenzetu kutoka huko Bi Tatu Yahya ataweza kutujulisha machache katika lile zoezi ambalo limekuwa likipigwa vita na masuala ya ukeketaji ambayo imekuwa ni tatizo kubwa duniani kote na ambalo limekuwa likipigwa vita na kuhakikisha kwamba wanaendelea kulinda heshima ya mwanamke. Hayo yameweza kufanywa mahojiano mbalimbali na mwanahabari mwenzetu ambaye ni Bi Tatu Yahya kutoka huko Dar es Salaam, na tuweze kusikiliza ripoti yake.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, kiasi cha wanawake na wasichana milioni 200 katika mataifa 30 wamepitia vitendo vya ukeketaji, huku mataifa yanayoendelea yakiwa na hali mbaya zaidi na ambao juhudi zinahitajika ili kutokomeza janga hili. Nchini Tanzania, kati ya wanawake na wasichana 100 walio kati ya umri wa miaka 15 hadi 45 wamepitia vitendo vya ukeketaji, ambapo mikoa inayoshika hatamu ni pamoja na Manyara yenye asilimia 57.7, Dodoma 46.7, Arusha 41, Mara 32, Singida 30.9. Na kwa siku za karibuni matukio haya pia yameanza kujitokeza katika jiji kuu la kibiashara na kiutamaduni la Dar es Salaam. Fatina Kiluvya, afisa programu masuala ya afya na vijana na jinsia kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu UNFPA, anasema hali inaonekana kuimarika, lakini ngariba bado wanavumbua mbinu mpya ili kuendeleza vitendo hivyo vya kikatili.
Miaka 10 iliyopita efforts zilizokuwa zinafanyika zimeweza kuzaa matunda na inaonyesha kwamba vitendo vinapungua, ingawa bado vinaendelea kwa staili ya kitofauti. Kwenye maeneo kadhaa kuna ripoti kwamba wanakeketa watoto wachanga wakiwa kule wanajifungua, hata wakiwa wakienda hospitali. Kwa hiyo tunaanzia upande wa juu na serikali kwenye masuala ya kuwepo na miongozo.
Kuendelea kufanyika matendo ya ukeketaji nchini Tanzania licha ya sheria kali kuwekwa kunatajwa kuwa kunatokana na shinikizo kubwa la kimila kutoka kwa jamii. Shirika la kutetea masuala ya jinsia TGNP linasema vitendo hivyo vimekuwa vikifanywa zaidi katika miaka inayogawanyika kwa mbili kwa mujibu wa imani za jadi, na kisha vijana mashababi huandaliwa kuwaingilia vigori waliokeketwa kwa lengo la kuangalia kama zoezi hilo limekwenda sawia. Joyce Mkina, afisa programu TGNP, anasema
Kimila wanafanya kipindi hiki cha mwaka unaogawanyika kwa mbili. Mwaka jana swala la ukeketaji lilitokea, na wanavyosema wanasema ni ukoo mmoja tu ndo walifanya ukeketaji mwaka jana, mwaka ambao ulikuwa haugawanyiki kwa mbili. Kwa hiyo na wao wana koo 12. Kwa hiyo tunategemea koo 11 huenda zikafanya zoezi la ukeketaji endapo kama watapata elimu.
kwa upande wake Umoja wa Ulaya unasisitiza kuwa kuna haja ya kuendelea kuweka himizo katika jamii zinazoendeleza mila ya ukeketaji ili kufikia lengo la dunia la kutokomeza vitendo hivyo ifikapo 2030. Susan Mbise kutoka Umoja wa Ulaya amezungumza nami katika mahojiano, anasema kuwa
Umoja wa Ulaya umekuwa ukiunga juhudi za serikali pamoja na wadau mbalimbali katika kupinga ukatili wa kijinsia na kuhakikishia haki za kijinsia, haki za kina mama, haki za watoto zinazingatiwa. Na kwa kiasi kikubwa pia tunaangalia mpango wa kitaifa kwenye kutokomeza ukatili wa kijinsia.
kila ifikapo Februari 6 dunia inaungana kutokomeza vitendo vya ukeketaji kwenye jamii, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni nguvu ya kijana ina msukumo katika kutokomeza ukeketaji. Tatu Yahya, Radio Cairo, Dar es Salaam.
Natumai mtakuwa mmeyasikia vyema mahojiano hayo na ripoti hiyo ambayo inahusika na masala ya ukeketaji huko nchini Tanzania. Ulikuwa naye Bi Tatu Yahya, na hapa studio ulikuwa na Ayub Abdallah. Tuendelee kuwa pamoja hadi wakati mwingine, na kwaherini.